Ya Kisumu Peter Anyang' Nyong'o leo hii ametoa wito kwa wakazi katika kaunti hii kutohofia unyanyapaa unaotokana na saratani. Alisema haya katika kongamano la nane la kujadili namna ya kukabiliana na ugonjwa wa saratani katika kaunti ya Kisumu. Mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti hii Laban Shikokoti na uketo wa taarifa hii.
You may not aware that you have something, and then you are screened over the hump, you now know what your condition is. And that is very important because once you know what your condition is, you have a choice on what to do. Do I go to be treated or do I make sure that I prevent?
Nyong'o amezungumza hayo wakati wataalam katika sekta ya afya wanasema ugonjwa wa saratani unaendelea kuongezeka kutokana na watu kukosa kufika katika vituo vya afya kwa ukaguzi wa ugonjwa huo wakihofia matokeo yake.
Although cancer used to be talked in harsh voices before in this country, now it's being talked openly and being discussed openly. And the First Lady here, Dorothy Nyong'o, with their group of First Lady Lake Region, are going around the region, 14 counties, to talk to young people, to women and so on, about their possibilities of getting cancer and how to prevent it. I think that's most important. If we can be proactive.
Katika matamshi yake amesisitiza wakazi pamoja na washikadau katika sekta ya afya katika kaunti ya Kisumu kukumbatia mfumo wa kidijitali ili kupata huduma za kupimwa maradhi hasa saratani kwa haraka na kuepusha vifo.
Since we are in a technological age, there is no need taking a pencil and an exercise book to enter data on cancer in any facility. There's also no need going to the countryside with the community health workers if they don't have the modern gadgets of getting information and distributing information, something like this. So we must make use of technology.
Wataalam katika kongamano hilo wameonya kwamba huenda saratani ikawa ya pili kwa kusababisha vifo.
In our country, as we speak, the latest Globocan data indicate that we have more than 44,000 new cases every year, and they are increasing every year. And out of this, we also, in the same year, have mortality cases more than 29,000. This is approximately 65% mortalities in a year. And it is worrying, it is a concern to all of us, those who are affected directly and indirectly, those who play a role at a policy level, and those who play roles at implementation level. We seek then to change these statistics, and it's the reason why the National Cancer Institute of Kenya exists, to coordinate all partners to work together to deliver on this. We would really want to see a cancer-free Kenya. That is the vision of the National Cancer Institute of Kenya.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.